Wakenya, Wakenya, ndugu yangu wa Kenya.
I think Murkomen was supposed to be appointed minister for interior design and not internal security.
My Lord, I wonder.
Kasongo yeye mobali na nga.
Game over.
Unajua, mi sikuwa nataka kucheka na msiniweke maneno kwa mdomo. Mi sijasema kitu. Sijasema kitu mimi, sijasema kitu.
In interior design, he could be telling the members of the cabinet which shoe matches with which belt. But when he was given the mandate to talk about to be in charge of security, I think that seems to be a very big burden on his shoulders.
Murkomen, the guy who had bought a belt for 50,000 Kenya shillings. Hiyo ilitoka wapi? Unavaa belt ya 50K wewe?
Never. How?
And you are a vintage homie. Tell them.
Hello. Hata usijue CS wote, anza na huyu Kipchumba Murkomen, the worst performing CS. Ye ndio below average CS, ni CS wa insecurity. Yes, insecurity. Ni CS wa security. So is the interior cabinet secretary. So since he took over that mandate, over 30 people have died in bandit attacks this year alone. Now about 3,000 police officers are stationed in the north to fight bandits. Now also 1,500 KDF officers.
Murkomen was supposed to be appointed minister for interior design. In interior design, he could be telling the members of the cabinet which shoe matches with which belt.
Murkomen, nisaidie 100 niweke data. Mimi sitaki pesa mingi. Mheshimiwa Murkomen na amevaa tight bwana. Kwani hawa kale naye kuvaa ni shida. Bwana Murkomen amevaa pensi na ni mheshimiwa. Hata si mheshimiwa, ni minister.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Tumeambia CS Ruku na Murkomen mambo ya kuita sisi watu wa mlima wa kabila wakome kabisa. Mtu umeoa Wambui, mtu umeoa Nyambura, mtu umeoa Nyagodhie na umezaa watoto. Uko na Karanja kwa boma yako. Watoto wanaitwa Karanja, watoto wanaitwa Kamau, watoto wanaitwa Njoroge, na wewe unakuja unatuita sisi wa kabila. Kama hutaki mambo ya Wakikuyu na wachukia Wakikuyu kabisa, rudisha, turudishie wasichana wetu, mturudishie wasichana wetu ndio muendelee kutuita kabila.
And the other day he spoke like a buffoon. I don't know why. He spoke in a way that makes people appreciate silence. And that is what we are very much against.
Wewe ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons na polisi washakwambia kwamba kuna mtu amepanga goons, why are you going there? Si uende nyumbani upange mkutano mwingine yenye haina goons. Why are you forcing yourself? Those who are trying to say that this country is in a crisis because of goons are liars. There are people who are now, kuna watu wana create a scenario kwamba ni kama kuna crisis ya hii Kenya. Wanasiasa kwa Kenya are 0.0001% hawafiki 2,000 out of 50 million Kenyans. But they want to make Kenya to become like it's a crisis when they don't get what they want.
Let's talk about the most incompetent secretary in William Ruto entire government, Kipchumba Murkomen. This is a man whose IQ seems to nosedive every time anafungua mdomo yake. Ni msee mwenye ako detached from logic, from humanity, from constitutional weight of his office, and it's honestly a national disgrace he's even holding such a powerful docket.
Murkomen. Hello. Chumba, angi, umeamka ukaambia watu msiende rally, hatutaleta goons and vice versa. How cute of you. And can you unblock me? We need to talk. Ama nifungue account, by the way, si nifungue account ingine.
Tutapelekana, bro. You're the CS of Interior. Mbona unafikiria kama boy kijana wa kuchimba mitaro?
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Hatu wabembelezi na mjua mkiwarudisha mnarudisha mpaka na watoto. Eh? Jora most probably hata labda mjalipa mahari na mnarudisha wakabila hapa jiji watu. Nyinyi mkirudisha tutarudisha mpaka watoto, tuwabadilisha jina wote. Tunacheza na sisi.
Bwana Wakale mnatuangusha. All minister anavaa tight. Si ndio ule?
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Meru County tunakuja weekend. Oh, I'm so excited. Hosted by Kawira Mwangaza, Mheshimiwa former governor. And Murima lazima tupande. Sifuna lazima pande Murima. Meru has a very good relationship with ODM. Meru has historically, even last election, given back a lot of votes. Yani Meru ni ODM kabisa yani. So it is so natural and obvious for us to, after we did Thika and Kiambu, for us to go to Meru County. So we are very excited. Watu wa Meru, tuko tayari kuja kuwalinda venye mmekuwa mkitulinda. I remember this was also the first county where a group of young people did a presser na akasema sisi ndio Sifuna Meru chapter. Ai! Meru has a special, special place for us and I can't wait to come and meet you guys and engage you. La mwisho, maneno ya chama ya Linda Mwananchi itaannounsiwa vizuri. There are channels that will be followed. You will know when our party comes, and it is coming. You will know the name, you will know the positions, the office holders and everything. Sawa sawa, mwache pressure. Relaxini omwami. Sifuna hiti mwenyewe alituambia mu relax. We survive because of how they underestimate us. We must always be the underdog that they never see coming. Asanteni sana, Ruto must go one time. Sisi ndio Sifuna.
Are you telling me that it is only Luo Nyanza that is marginalized? What would you say to the people of Turkana? People who have no access to water 60 years after independence. If we truly were addressing marginalization, you would see John Mbadi telling us how he has helped the Ilchamus in Baringo as a people who are marginalized. The problem we have is when you characterize Luo Nyanza as the only marginalized area. If really we are addressing marginalization agenda, give us a list of the people of Mandera. You have an international airport in Kisumu. I went to Mandera and there is no runway. There is no runway. The plane lands on that. There is no electricity in Mandera. So when you are peddling your transformers there, when I see CS Energy saying, oh, we're putting these transformers here and there, remember the people of Mandera are not even on the national grid.
Game over.
Hello, hello. This is Sifuna Online Defense Force. Cameraman, video me. Video me. Aha. Hawa sasa ni ukileta ujinga kwa Edwin Sifuna, we deal with you. We don't need any problem. It's either you are supporting Sifuna or you are a problem. So online tunakukanyaga, tunakukoroga, we sambaratisha you, we kill you before your time. Nonsense.
Watu wa Mount Kenya, hii mambo ya kuita Ndindi Nyoro ati ni Matiba. Sasa ndiye amekuwa Matiba. Akifanya maendeleo Kiharu mpaka akawa make proud. Almost number one, kila list yeye alikuwa number one. Kama si number one ni number two. Best performing MP. You are very proud of him. Juzi tu sasa amekuwa Matiba. So ilikuwa ni lazima aende DCP. Yeye hawezi unda chama yake. Hana hiyo right ya kuunda chama. Akiunda chama, na amesema vizuri kabisa, ako tayari kuwork na Gachagua. Yeye hataki kwenda kwa serikali, yeye ako kwa opposition but ako na chama yake. Hiyo hiyo right Gachagua alikuwa nayo kutengeza DCP, ndio hiyo hiyo right Ndindi Nyoro ako nayo kutengeza chama yake ya People's Party. Sasa huyu ni Matiba ametumwa kugawanya kura bana, mature up politically bana. Mature up. Kuna thinking zingine inafaa muachane nazo.
Wacha niseme hivi as a staunch supporter of DCP party ya kwamba the conclave ile Riggy G amekuwa nayo pale, ile mambo ameripoti pale ni ukweli kabisa. One, Tumemwambia na aliambiwa na watu, and we have evidence for that. One, atakuwa the leader wa kutuma Githinji nyumbani. Hiyo tuliagree. Ya pili, we have agreed to nominate Riggy G as a DCP presidential flag bearer, aende akutane na wale wengine. Na sisi kama wafuasi wa DCP tunasema tunataka Riggy G akuwe nominated kama single presidential candidate, lakini tunasema in a likely event akina Sifuna, akina Kalonzo, akina Matiang'i, akina Riggy G, akina Muturi, akina Natembeya, wale wengine wote wakimconvince ya kwamba somebody else is best suited, we will back that candidate with full support unconditionally, because mission ni kutuma Githinji nyumbani.
Iko sawa? Imeingia vizuri? Hata Kasongo amesikia. Kadi zilimo? One single. Najua anasema ati oh, ati Riggy G lazima akuwe ni yeye. Nani nawaambia? Yes, mimi nataka na Wakenya wananitaka. Lakini wakisema ni wache ndio hii mtu aende nyumbani, si mimi nitawacha? Yeah. And I want to tell Kenyans I'm that patriotic. I'll make whatever sacrifice necessary.
Aha.
Heha! Wayo! The old guards are regrouping. The old politicians wale wenye wamekuwa wakikula Kenya, wale wamekuwa wakimaliza hii nchi, they are regrouping. And the king of the oath takers, Mr. Uhuru Muigai Kenyatta, umejua ni baba yake ndiye alichukuanga ile oath wakiwa na kina Martha Karua. Yes, ati uongozi hezi pita River Chania. Leo wameungana pamoja. These people even in 2007 walifanya kitu mbaya sana. And this Kalonzo, by the way, aliyepanga Raila akakuwa vice president wa Mwai Kibaki. Wa oath takers. So these are the birds of the same feathers. They are just flocking together. But we want to tell you, Mr. Uhuru Muigai Kenyatta, enough is enough. Your family has eaten enough. And just as other families, allow them pia wakule. Allow other families too to eat. Kama hii kitu basi ni eating competition. Mr. President William Samoei Ruto has worked for this country. Ni ile tu nyinyi mna feel that hafai kuongoza, but he has truly worked. Hata we mwenyewe unaona na unaumwa juu ya hiyo.
Fadhe pia wewe sasa itabidi uamke ujitume. Sifuna na timu wako ground kila siku, kila weekend kutafuta votes. Riggy G despite ya yeye like ni kama wanashuku ni kama atakuwa kwa ballot, ni kama hatakuwa kwa ballot, bado anajituma, anaenda huko anatafuta kura hata kama wanamheckle. Haya, kuna Matiang'i. Matiang'i pia yeye Gusii iko locked, jamaa amefunga huko kabisa, hata kama anapigiwa kelele. Ndindi Nyoro hata kama wanamuita majina zingine funny funny, ako juu ya gari yako Murang'a anazunguka hapa na pale. Champe amekaa tu, anataka tumuendorse na kuaddress press. Champe, Champe.
Bwana Wakale mnatuangusha. All minister anavaa tight.
Murkomen was supposed to be appointed minister for interior design and not internal security.
Si ndio ule?
Interior design, he could be telling the members of the cabinet which shoe matches with which belt.
Mama, mama, mama. Eh. Yeah. Oya, eh. Sasa usiseme.
Huh?